Hello guys, mambo vipi? Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwana mitindo, lakini pia najishughulisha na designing mbalimbali za nguo, hivyo napenda kuwakaribisha kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video hii, basi tafadhali naomba bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Lakini pia usisahau kulike, kucomment video hii au pia unaweza kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Mpendwa wangu, siku ya leo aisee, usiondoke. Angalia video hii maana kuna mambo mengi mengi ambayo nimeweza kukuwekea siku ya leo. Tunaanzia kabisa na mishono yetu ya vitenge, blouse nzuri sana za vitenge ambazo unaweza kuvalia na jeans na ukapendeza. Mishono ya kapo nimeweza kukuwekea hapa, lakini pia na mishono ya wedding. Kwa hiyo mpendwa wangu usiondoke, baki hapo hapo. Natumaini kwamba naongea na mwana fashion, lakini pia naongea na mtu wa designers, yani yule mtu ambaye anashona. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kuweza kuangalia mishono hiyo. Kwa hiyo mpendwa wangu usiondoke, baki hapo hapo. Yani leo kuna ma surprise mengi sana katika channel hii au katika video hii hapa. Kwa hiyo usiondoke, baki hapo hapo. Nataka tuanzie na vazi letu la kwanza la urubani jamani. Aisee, marubani huwa wanapendezaga sana. Aisee, mnaona hapo wenyewe jamani, ile urubani imependeza sana katika muonekano wake, rangi ilizoweza kukaa hapo ni nzuri sana. Na pia kuna mishono ya kapo. Mi napenda sana rangi nyeupe. Angalia ile vazi la rangi ya kapo ni jeupe. Then kuna kofia ya maroon. Imeweza tu kunogesha muonekano huo wa hiyo kapo ili iweze kuonekana kuvutia kwa zaidi. Kwa hiyo wote ni ubunifu. Then kuna mishono ya short dresses au mean dresses. Kama hizo ambazo tunaona ni mean, zote hizo ni mean dress. Hiyo ni batiki lakini ni mean dress. Angalia hizo shanga shanga chini zilivyoweza kuweka huo uzi uzi huko chini. Hiyo tu ni kwa ajili ya kunogesha hiyo nguo ili iweze kuwa nzuri zaidi. Tukienda katika vazi letu la kapo, katika mwanamke ameweza kuvalia hiyo nguo ambayo ya kapo ni nzuri. Then kuna lesi ambayo imeweza kutawala nguo yote, yani full lace, ni nzuri na ya kupendeza sana. Riyama Ali tunamuona katika muonekano wake akiwa mzuri na akiwa anapendeza sana. Mtandio ameufunga vizuri, nguo ina match kabisa na mtandio ambayo ameweza kuvaa. Lakini pia tunaenda katika mishono ya kapo, bado hatujaimaliza. Ukiangalia hilo vazi la kapo kuna cream ambayo imeweza kutawala hapo, lesi. Nimependa sana kipepeo chake, ni kizuri na kina muonekano mzuri sana. Tukienda katika mavazi mengine ya kitenge, hiyo ni dress ambayo inakuwa juu ina koti. Hizi nguo ni nzuri jamani, kwa sababu hizi nguo anavaa mtu yoyote. Sasa hivi tunaenda katika mishono ya blouse za kitenge nzuri sana. Hizi zote ambazo nimekuwekea hapa ni blouse nzuri za kitenge ambazo unaweza kuvalia na jeans ama skin na ukawa na muonekano mzuri, ama pia unaweza kuvaa na skirt kama hivyo. Jamani aisee, vitenge vinajua kunifokea. Aisee, vitenge vinajua sana kunifokea. Sijui kama wewe vinakufokea, lakini aisee, vitenge ni vizuri. Vitenge vina muonekano mzuri sana. Lakini nataka tuzungumzie one color, rangi moja, black color. Black color inaendana kweli na yellow au manjano? Rangi nyeusi inaendana na manjano. Kama kweli rangi nyeusi inaendana na manjano, please naomba comment hapo chini niambie kwamba nipo exactly, nipo right, kama kweli inaendana na rangi ya njano. Tukiendea na vazi letu jeusi jengine, nimependa huo mweko mweko huo, hizo shining shining, nimependa sana huo shining shining za hiyo nguo. Hiyo nguo unaweza ukaivaa katika wedding yoyote ile, after party, maybe a birthday, umealikwa, umeenda katika events tofauti tofauti, unaweza kuvaa aina hiyo ya nguo na ukawa ume looking so nice one. Jamani, TZ Fashion hatuboi, hatupoi, hatuogopi dudu wala mende. Tunachokifanya ni kuwekea tu mishono mizuri. Ukitutaka TZ Fashion tupo hapa, lakini pia unashauriwa kutoa maoni yako na ushauri, chochote unachotaka kukizungumza.
Ama unataka kujua chochote kuhusiana na TZ Fashion, unaweza ukacomment hapo chini. Huo uwanja ni wa kwako wa kujidai, mpendwa wangu. Wewe andika chochote unachokijihisi wewe unataka kukiandika, lakini pia unaweza ukatupia comment yako yenye vikopa kopa vya kutosha mpendwa, kusema kwamba yani hiyo inamaanisha kwamba video niliyoiweka hapa imekufurahisha mwanzo mwisho, yani imegusa penye mshono. Jamani, unajua kitu kikigusa katika mshono eh? Ehe, yani imegusa ile sehemu husika, kama kweli mishono ambayo nimeiweka imeweza kukugusa. Natumaini kabisa mishono ambayo nimeiweka hapa yote imeweza kukufurahisha na imeweza kukugusa. Nimeweka hiyo mshono ukiwa na short lakini kwa ukaribu, lakini nikaweka ambao ukiwa full mwanzo mwisho. Jamani, hii mishono ni mizuri na ni mizuri tena, ni mizuri mpaka mizuri tena. Maana TZ hatupoi wala hatuboi. Mishono mizuri inapatikana TZ Fashion. Chochote unachokitaka kuhusiana na hairstyling au makeup, we just fuatilia tu TZ Fashion. Usiache kucomment, usiache kulike, lakini pia kama hauja subscribe channel yetu, subscribe sasa hivi mpendwa, bonyeza hiyo link hapo. Maandishi yako chini ya hii video imeandikwa subscribe. Bonyeza tu hayo maandishi tap. Baada tu ya kubonyeza utakuwa mtu wa kwanza kupata mishono yetu kila tunapokuwa tunaiweka hapa, maana tunaweka mishono kila siku. Alafu sasa nataka niwaibieni siri moja ndani ya TZ Fashion. Jamani, TZ Fashion huwa hatuchagui wala hatubagui. Gentlemen tunaweka hapa, mishono ya wanawake tunaweka hapa, mishono ya watoto tunaweka hapa, ili mradi tu mshono uwe mzuri na mshono huo uwe wa Kiafrika, mshono uwe soft, material mazuri. Unataka kujifunza kuweka maua mbalimbali, fuatilia TZ Fashion. Kila kitu kinapatikana ndani ya TZ Fashion. Yaani wewe kama hauja subscribe mpendwa, unachelewa nini kusubscribe channel ya TZ? Unataka mishono ya ofisini, unataka kupangiwa kabati lako kutoka Jumatatu, tunapanga kabati kutoka Jumatatu hadi Jumapili, kwa sababu nina imani kwamba Jumapili watu wanaendaga outing mbalimbali, hawajui jinsi gani ya kuweza kudesign mishono yao. Tupo hapa TZ kwa ajili yako wewe mpendwa wetu unayetutazama. Tupo hapa kwa ajili ya kukuletea mishono mizuri hapa hapa, kufunga vilemba. Una nywele zako hujasuka, unataka kufunga kilemba kuonekana nadhifu, tupo hapa kwa ajili yako. Tutakuelekeza jinsi ya kukifunga kilemba chako mpaka mtu akakushangaa, yaani mtu akakushangaa hicho kilemba kimefungwaje. Na pia unaweza ukabana nywele zako vizuri, umevaa wigi lako nzuri sana na ukawa umependeza sana, ukaweka mkato wako wa nywele, mtu akakupenda sana. Jinzi zipo hapa jamani. Yaani TZ Fashion sisi hatubagui. Mishono ya stara jamani ni mshono mzuri sana. White na pamoja na yellow, ama white pamoja na nyeupe pamoja na manjano au njano. Tuambie hiyo rangi inaendana ama inawaka sana katika uvaaji wako. Kwanza nataka niwaulizeni kitu kimoja. Niambieni rangi gani ambazo mnazipenda zaidi. Kama unapenda rangi ya njano, niandikie hapo comment unapenda rangi ya njano. Nitakuletea mishono ya rangi ya njano mpaka mwenyewe utachanganyikiwa. Asanteni sana kwa kunisikiliza vipenzi vyangu, tukutane next video. Bye.